Wadau, mumeona hiyo? Mmeona hiyo? Hamjaona? Wanataka kuongeza presidential term, wakuwa wanatoka hapa after miaka 7. Hamjaona hiyo? Wameimpeach Riggy G na wakapitisha housing levy, tukanyamaza. Wanataka kujiongeza miaka ingine 2, twende tukavote 2029 badala ya 2027. Hamjaona hiyo? Yeah. Wameiba pesa ya KEMSA. Wameiba pesa za NHIF, wameuza airport, hawatengenezi BRT, tunalipa expressway. Waliuza sijui KICC, sijui wameuza hizo kampuni zote za serikali mpaka Kenya Wines. Na wanataka ku change constitution ikuwe ati tunaweza vote tena 2029 waendelee kukaa hapo. Tumechoka na hii serikali ya hustler within 2 years. Hata ilikuwa 1 year and 3 months tulikuwa tushachoka. Lakini sasa hiyo wanataka kuongeza miaka. Na bado mko stable, mko comfortable. Hamuoni hiyo? Nasikia kaa nimechinjwa hapa. Do we citizens care? What are we saying as a citizens? What are we doing as a country? Hamjaona? Guy, tunaelekea wapi? Let it be. Nasikia kulia. Let me tell you wadau, kama kuna kitu mbaya kwa hii dunia ni kuchange constitution, mtoe rais kwa miaka 5 ama 4, mumuongeze miaka ifike miaka sijui to 15, 20. What is happening currently in Uganda? Guy, let me tell you guys, hakuna kitu mbaya kama hiyo. Kupea serikali powers kukaa kwa serikali. I'm trying to say, mtu kama anakaa miaka 5 kama akina Joe Biden ama hapa Kenya, hiyo constitution yetu, ama Uganda ama Tanzania, wanakaanga 5 years. Wanataka kuongeza ikuwe 7 years. Kai! Ati uongezwe power ya kukaa kwa serikali for another 2 years. So that means you are going to vote in 2029. Mpaka sasa uko comfortable, uko sawa? That's nikupe story sasa. Let me tell you, after Kenya imepata independence in 1963, Kenyatta took over the leadership. And then akasukumana na serikali, akasukumana na serikali, akakimbizana na serikali, akakimbizana nayo. And then after hapo, huyu mzee alikaa kwa power for another, it was 15 years, ndio alidedi 1978. Yeah, alidedi 1978. That means huyu jamaa alikaa kwa serikali for 15 good years. 15 good years. Na Wakenya walikuwa wamechoka kabisa. Walikuwa washachoka kabisa na huyu mzee kwa hiyo 15 years. That's why unaona walikuwa wanaua akina Tom Mboya, walikuwa wanamaliza akina JM Kariuki because they were threat to them. So I'm not saying about, tuachane na hiyo. From 1978, this man called Moi took over the leadership. Some people tried to overthrow him in 1982. Yeah, in 1982. Yeah, some people trying to overthrow him. But he became so dangerous. He became so technical. This man became so technical. No one understood his movements. No one understood his movements. After hapo, this man proceeded to stay for power for 24 good years. Which nasikianga hata wa leo, and I'm like, guys, 24 good years. Like, how is it this man was surviving like 24 good years? How? How is it? How was he surviving like 24 good years when he was there? How? Wakenya mlikuwa mnafikiria aje kuweka msee for 24 years? Hakuna mwenye alikuwa ana realize mambo ya constitution kuchange. 'Cause 24 years wadau. Hey, guy. Kulikuwanga na kuna election, but Moi alikuwa anarudi. Moi alikuwa anarudi. Moi alikuwa anarudi. At least since 1992, yeah, time kulikuwa na elections za 1992, kulikuwa na za 97. Hapo ndio constitution ilichenjiwa, ikawekwa two term limit. Moi akagonga 1992, 1997 to 2002. And then Kibaki took it there. Akagonga 2002 to to 2007, 2007, akagonga ya kila tawa akaachilia 2013. Which Kibaki understood the assignment, akapatia kijana ya Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hata he said something. Watch this. He said something very, very meaningful. He said he is not going to touch the constitution. If there is something that Kenyans are very, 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 very eager without, very clear with it, is about the presidential term. And then kutoka 2013 Uhuru akagonga yake 10, ikakuja 2022. And then he proceeded to retire. After hapo, Asoro akachukua power. Mr. William Ruto akachukua power. After 2 years, ameimpeach deputy. After 2 years, ameimpeach, after kuimpeach deputy, amekuja, amepandisha everything. Economy imekuwa hard, life imekuwa hard kwa Wakenya, everything imekuwa so hard kwa sisi Wakenya. And then kwa hivyo maneno kabisa, I'm talking about the presidential term limit. Ati unataka kuguza waongeze from 5 years to 7 years. Do you see it like not a threat? Hamuoni ikiwa threat to this democracy? Eh? Mtu wangu, if you are not concerned about the issues that are affecting our country right now, just skip this video. If you don't love politics, skip it because you say I'm playing dirty politics. Our country is not safe. Kenya is bad right now. Kenya is in bad situation right now. The system is silencing the mwananchi. From 2022 to 2024 is a lot of, we have come a long way of chaos and drama, mayhem, from selling state companies and state buildings to high cost of living demonstrations, killing of Gen Zs, finance bill, and impeaching the deputy president, NHIF scandal, oil scandal, KEMSA scandal, Adani scandal. You have to stand up and say no to this dictatorship because everything is not as it seems. Hey, do we citizens care? What are we talking? What are we saying as a country? Eh? Kenya is not happy. Kenyans are not happy right now. Kenyans are not happy. And I've said this several times. If we will not stand up and speak, Uganda watakuwa nyuma yetu. Uganda will be behind us. I can see now Subarus, state Subarus are not used for investigation. Nimetoka utalii down and what I've seen is that, wow, they are silencing the mwananchi. They are silencing the mwananchi. They are cutting our wings. Hawataki tuongee. Ukisimama uongee, unafanyia ile kitu. You see? So, we have one option, to stand and say no to this dictatorship. We have no option. If you are not going to save this country. Uhuru alisema, the former president said it, but hatukusikia, which pia mimi singesikia. Singesikiza hata hiyo time, but it's time we stand up and say no to this dictatorship. This country is heading to the wrong direction. Sijataja mtu, it's just my personal view, which kama utakubaliana na mimi ni sawa, usipokubaliana na mimi ni sawa. Your view is most welcome here. But we have to stand up and save this country and say no to this thing, no to that thing, no to that thing. The way things are being taken with the speed of miraa vehicles here, it seems there will be danger. So, guys, let's stand up. Remember everything is not as it seems. Number two, what are we saying as a country? Number three, do we citizens care?